Milele. Tufundishe ili tupate faida, e Bwana, sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, tuhudumie, yatwae yaliyokuwa ya Kristo, yatwae yaliyo ya Kristo na utupashe habari, katika jina la Yesu. Maneno haya ni roho, kila atakayasikia yakawe baraka na kumsaidia, kwa jina na kwa damu ya Yesu, amen. Makofi kwa Yesu, haleluya. Unaweza kuketi. Ni mshukuru kwa ajili ya mambo ambayo yametendeka. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye leo Bwana amekupa nafasi kuwepo nyumbani mwa Bwana. Shukuru Mungu kwa ajili ya surprise ya Merina Moshi, na Bwana amempa nafasi kuingia kwenye madhabahu yetu tena. Merina, tupungie. Mungu akubariki sana. Sadaka zake zipo kwenye hii madhabahu za ujenzi. Alikuwa Moshi, sikujua kama hata amerudi Dar es Salaam, lakini imempendeza Mungu kuwepo siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia nisisitize sana kwa habari ya maombi ya mfungo kwamba Mungu akutie nguvu. Tunapochukua hatua kama kanisa, uwezo wa Mungu na kuwepo kwa sisi sote. Hakikisha sana unafanya hayo maombi masaa 12, hautakufa, lakini utapokea upako wa Omega. Utapokea nguvu za kukusaidia kumaliza mwaka vizuri na kuanza mwaka vyema. Amina. Hakikisha unafunga na unaomba, na siku hizo zilizotajwa na katibu tunakutana, tunamsihi Mungu. Kwa habari ya watoto, matokeo ni wale waliopata A. Tunanunua kila A ya mwanafunzi 1000. Kwa hiyo A ni 1000, ila wanafunzi wa chekechea 500. Kwa sababu walimu wa chekechea, jamani, hakunaga mtoto anapataga C. Walimu wa chekechea A wote ni A. Kwa wa chekechea ni 500, ila kwa ajili ya darasa la kwanza tutanunua A moja shilingi 1000 kama mchungaji Kaiza alivyosema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi Jumapili iliyopita tulikuwa na kisa kizuri cha mwana mpotevu. Mchungaji alitueleza jinsi ambavyo mwana mpotevu maisha yake yalivyokuwa. Alieleza jinsi kaka mkubwa ambavyo alihuzunika, jinsi kaka mkubwa ambavyo alikuwa anajua yanavyomfanya. Lakini tulijifunza kwamba unapokuwa mzazi au mlezi, usifunge mlango wa watoto wako waliokukosea kurejea. Yule baba wa mwana mpotevu hakumzuia mtoto wake, alienda akamkumbatia, akambadilishia mavazi, akampa pete, akampa viatu, wakaanza kushangilia bila ambayo yalifanyika. Tukajifunza kwamba tuwe watu wa kuachilia, watu wa kusamehe, watu wenye hatuwezi kuwafunga pengine wametutendea mambo ambayo ni mabaya. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Somo letu hili ambalo tutajifunza leo litakuwa na mwendelezo wa somo, litakuwa na mwendelezo wake, tutamalizia Jumapili ijayo. Na somo hili lina kichwa kinasema jinsi ya kuwa manukato mbele za Mungu. Jinsi ya kuwa manukato mbele za Mungu. Tunaposema manukato sio kitu kipya. Hapa ninayo manukato mazuri kabisa. Manukato kawaida yake yanatoa harufu nzuri, yanaondoa mnuko. Manukato yanaondoa harufu ya kikwapa. Yakipigwa unapata harufu nzuri. Haleluya. Mungu anapendezwa na harufu nzuri. Sema amen. Mungu hapendezi na mnuko, anapendezwa na manukato. Sasa leo nataka tujifunze jinsi gani unaweza kuwa manukato mazuri mbele za Mungu. Namna gani unaweza kunukia mbele za Mungu na wala sio kunuka. Ukiona Majini yanachomewa mdalasini, yanachomewa udi, yanachomewa harufu fulani fulani ili majini yaweze kupanda. Ufahamu kwamba hakuna shetani ambacho yeye amekianzisha. Vitu vyote shetani ambavyo uko navyo ni photocopy, ameviiga, kwa sababu shetani ni kiumbe mwasi. Kwa ukiona kuna majini yanapenda harufu fulani, yanavutiwa na harufu fulani, kuna watu wenye majini utakuta anapenda harufu fulani. Hilo sio jambo tu limetokea. Kwenye ulimwengu wa roho kuna nguvu katika harufu, kuna nguvu katika kunukia harufu kwa Mungu. Sema amina, haleluya. Na Mungu wetu pamoja na ukubwa alionao, mara zote anajidhihirisha namna ambayo mwanadamu unaweza ukamwelewa. Ndio maana unaweza ukaona Biblia inasema Mungu akamkumbuka. Mungu hana kawaida ya kusahau. Lakini kwa sisi wanadamu tukisema Mungu akamkumbuka, tunaelewa kwamba kuna kukumbuka, kwamba mtu anaweza akasahaulika, lakini Mungu wetu yeye hana kawaida ya kusahau. Kwa Mungu mara utasikia mkono wa Bwana, kwamba Mungu ana mikono. Mara utasikia macho ya Bwana, macho ya Bwana, kumbe Mungu ana macho. Mara utasikia duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu, kumbe Mungu ana miguu. Lakini haijahubiriwa sana kwamba Mungu ana pua. Leo nataka uone ya kwamba Mungu huwa ana pua na ananusa na anapenda harufu. Na nitazungumza kwamba Mungu anapenda harufu, na leo nitazungumza njia mojawapo katika njia nne ambazo mtu unaweza kufanya ukanukia mbele za Bwana. Ninatamani ninukie mbele za Mungu aliye juu. Ninatamani niwe harufu nzuri mbele za Bwana. Haleluya. Na wewe nafikiri hivyo hivyo, unatamani uwe harufu nzuri mbele za Mungu. Haleluya, haleluya. Nisiwe chukizo kwa Bwana, niweke sweet aroma mbele za Mungu. Vigezo vitatu ambavyo vinaonyesha kwamba Mungu anapendezwa na harufu. Moja, Mungu alimwagiza Musa ajenge madhabahu ya kufukiza uvumba. Wakati Mungu alipokutana na Musa, alipotaka kuanza kukutana na wana wa Israeli, alimwagiza Musa amjengee hema inaitwa hema ya kukutania. Kwenye hema ya kukutania kulikuwa na sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza iliitwa patakatifu pa patakatifu. Sema patakatifu pa patakatifu. Sema tena patakatifu. Sehemu ya kwanza iliitwa patakatifu pa patakatifu. Sehemu ya pili iliitwa patakatifu, na sehemu ya tatu ilikuwa ni hema ya kukutania. Sema amen. Haleluya. Kwa katika patakatifu pa patakatifu, hapo kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwezi. Alikuwa anaingia mara moja kwa mwezi. Kuhani alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka. Na ndani ya patakatifu pa patakatifu kulikuweko na kitu kimoja tu, inaitwa sanduku la agano la Bwana. Na kwenye sanduku la agano la Bwana, juu ya sanduku palikuwepo na makerubi wametazamana, ndipo panaitwa kiti cha rehema cha Mungu. Kutokea hapo ndipo ambapo ukuta ule wa moto, ile nguzo ya wingu inapozungumzwa kwamba ilikuwa inaongoza wana wa Israeli, ilikuwa inaanzia pale kwenye madhabahu, kwenye sanduku la agano la Mungu, ilikuwa inashika wingu linaanzia pale, ndilo linalowaongoza wana wa Israeli. Na moto, wingu la moto linakuwa pale. Ukisikia watu wanaita Shekinah glory, Shekinah glory ndio utukufu huo ambao ulikuwa unatokana na Bwana kutoka patakatifu pa patakatifu. Sema amen. Tumejenga ngazi hizi tatu kwa mtazamo huo kwamba tuna hema ya kukutania, tuna patakatifu, tuna patakatifu pa patakatifu. Ndio maana tukisema watoto wasicheze huku, maana yake nini? Maana yake huku ni kwa ajili ya neno, ni kwa ajili ya mambo mbalimbali ya kiutakatifu. Ndio maana wakati mwingine hutaona hata tunahamia kukaa huku. Sema amina. Sema tena amen. Na nataka niseme Mungu alikuwa ameachilia huo utakatifu, patakatifu, patakatifu. Lakini kulikuwa na patakatifu. Patakatifu palikuwa na vitu vitatu. Kulikuwa na meza ya mikate ya uonyesho.
Meza hii ilikuwa na mikate 12 sawa sawa na kabila 12 za wana wa Israeli. Maana yake nini? Maana yake Mungu ndio mpaji wa vyakula vyetu. Kwa kulikuwa na mikate, ile mikate ilikuwa inawekwa kila siku na kila siku ikiondoka wanakula makuhani. Ndio hiyo mikate inayoitwa mikate ya uonyesho. Ndio ile mikate ambayo Daudi alikula na askari wake, ambao haikuwa halali kwake kuila isipokuwa makuhani. Mikate ya uonyesho ilikuwepo, kulikuwa na meza ya mikate ya uonyesho. Lakini kulikuwa na minora. Kulikuwa na minora, hizi zilikuwa ni taa 7 zimeshikiliwa kwenye mlingoti mmoja. Taa 7 zinawaka pamoja. Na taa hizo aliyekuwa amewasha ule mwanga ni Mungu. Zilikuwa zinatumia mafuta ya mizeituni. Taa hizo zilikuwa hazizimwi, maana ukizima utampata wapi wa kuwasha? Ilikuwa ni kazi ya kuhani kuhakikisha taa hizo hazizimiki, mwanga huo hauzimiki. Ilikuwa ni kazi yao kuongeza mafuta ili taa za minora ziendelee kuwaka. Nyakati hizi tunaye Roho Mtakatifu. Ni kazi ya kila mwamini kuhakikisha Roho wa Bwana hazimi ndani yako. Ndio maana Biblia inasema wala msimzimishe Roho Mtakatifu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo la Sunday School kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kuzimwa, lakini sisi tusimzimishe Roho Mtakatifu. Sema amen. Sasa pamoja na minora, pamoja na meza ya mikate ya uonyesho, kulikuwa na madhabahu inaitwa madhabahu ya kufukiza takatifu. Palikuwa na madhabahu ya kufukiza uvumba. Hii madhabahu ilikuwa imetengenezwa kwa mti wa mshita. Ilikuwa imetengenezwa kwa mti wa mshita. Biblia inasema kwenye hii madhabahu, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 30 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 9. Kitabu cha Kutoka 30 hadi mstari wa 9. Nataka nizungumzie madhabahu ya kufukiza uvumba. Madhabahu ya kufukiza uvumba ambayo ilihusika na harufu nzuri. Biblia inasema, nawe fanya madhabahu ya kufukizia uvumba, utaifanyizia kwa mti wa mshita, urefu wake utakuwa dhiraa 1 na upana wake utakuwa dhiraa 1. Itakuwa mraba na kwenda juu kwake dhiraa 2. Pembe zake zitakuwa za kitu kimoja nayo. Nawe utaifunikiza madhabahu, utaifunikiza dhahabu safi juu yake, mbavu zake kando kando na pembe zake, nawe utaifanyia ukingo wa dhahabu kuizunguka. Kisha utaifanyia pete 2 za dhahabu chini ya ukingo wake katika mbavu zake mbili, katika pande zake mbili utazifanya, nazo zitakuwa mahali pa kuitia miti na kuichukulia. Na ile miti utaifanya kwa mti wa mshita na kuifunikiza dhahabu safi. Mstari wa 9. Tuanzie 8. Haruni atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni, ataufukiza uwe uvumba wa daima mbele za Bwana katika vizazi vyenu vyote. Hamtafukiza juu yake uvumba mgeni, wala sadaka ya kuteketezwa, wala sadaka ya unga, wala hamtamimina juu yake sadaka ya kinywaji. Unaweza kuona Mungu anaiagiza hii madhabahu ambayo ni madhabahu ya kufukiza uvumba. Ni madhabahu spesheli kwa ajili ya kuzalisha harufu mbele za Mungu. Ninamtukuza Mungu. Nimekuwa mhubiri, nimeingia makanisa mbalimbali. Nimeingia makanisa mbalimbali nikimhubiri Yesu. Nimeingia makanisa mengine tunywea likombe limoja watu wote tulioko madhabahuni. Likikombe lile mnalinywea wote, hamna cha kubadilishana. Alafu unamuona mzee pale anachukua kitambaa anafuta nalo. Nimenywea vikombe hivi vya madhabahuni. Haleluya. Mimi nimehubiri makanisa mengi. Nimehubiri makanisa mengine wana nature ya kufukiza uvumba. Yaani kabla hamjafika wanaweka vitu kwenye moshi, kwenye kajiko, wanafukiza namna hii, wanafukiza namna hii, unatoka moshi. Ule moshi ni harufu, ndo huu uvumba tunaosema. Sema amina. Haleluya. Wanafukiza uvumba. Kuna watu ambao bado wameshikilia mpaka sasa, wanafukiza uvumba kwa sababu wanarifaa hapa kwamba kwenye madhabahu ya Bwana kuna haja, kuna umuhimu wa harufu nzuri. Mungu anapenda harufu. Kuna watu aliowaagiza vitu vya kuchanganya ili uweze kutokea uvumba mzuri, harufu nzuri, watu wapate harufu nzuri iweze kwenda mbele za Mungu.
Na Mungu alimwagiza mpaka madhabahu imejengwa, sio kwa ajili ya sadaka, ni kwa ajili tu ya kufukiza uvumba, ni kwa ajili tu ya kupeleka harufu mbele za Mungu. Sema amen. Haleluya. Mungu wetu anapendezwa na harufu nzuri. Anapendezwa na harufu nzuri. Anataka harufu nzuri. Jambo la pili kuonyesha kwamba Mungu anapenda harufu nzuri. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 15. Biblia inasema Mwanzo 8:15, tusome mstari wa 20. Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka ya kuteketezwa. Akavitoa sadaka ya kuteketezwa. Biblia inasema Mungu akasikia harufu nzuri. Injilisti Chipe, naomba ufungue hapo Mwanzo 8. Mwanzo 8. Ipata soma 15 hapo, 16, hebu ona. Okay, twende. Anzia 20, anzia 20. Ndio. Ndio. Bwana akafanya nini? Bwana akafanya nini? Sauti. Akasikia harufu ya kumridhisha. Aha. Haleluya. Ndio. Amen, amen, amen. Nilitaka tu uone kwamba Nuhu alipotoka kwenye safina, alichokifanya cha kwanza, alimjengea Mungu madhabahu. Akatoa sadaka ya kila kilicho safi. Kila kilicho safi. Na sadaka za zamani zilikuwa zinatolewa kwa kuchoma. Ilipochomwa ile harufu ikaenda mbele za Mungu, Mungu akasikia harufu ya kumridhisha. Ni maombi yangu kwa Bwana, wewe ukawe harufu ya kumridhisha Bwana. Wewe ukasimame ukatoe sadaka ambazo ni manukato mbele za Bwana kama Nuhu alivyofanya. Sema amen. Sema amen. Na Mungu alipopata sadaka hiyo, Mungu aliposikia harufu hiyo ya kumridhisha, Biblia inasema akatamka neno. Kumbe Mungu akipata harufu ya kumridhisha, kumbe tukifanyika manukato ya kumridhisha Bwana, Bwana atatamka neno. Nikifanyika manukato mbele za Bwana, nikifanyika harufu nzuri mbele za Bwana, Bwana hataniacha nilivyo, atatamka neno kwa habari ya afya, kwa habari ya maisha, kwa habari ya familia. Ukifanyika manukato mbele za Mungu, Mungu lazima atamke neno katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Manukato mbele za Bwana, harufu nzuri mbele za Bwana. Bwana anasikia harufu. Wewe unapaswa kupeleka kwa Bwana harufu nzuri. Akasikia harufu ya kumridhisha. Sema amina. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo la tatu, sadaka zile za kuteketeza zilileta harufu nzuri mbele za Bwana. Zilileta harufu nzuri mbele za Bwana. Ukisoma Kutoka sura 29 mstari wa 18, anasema nawe mteketeze kondoo mzima juu ya madhabahu. Ni sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya Bwana, ni harufu nzuri, sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto, ni harufu nzuri. Ukisoma mstari hiyo hiyo, anasema kisha uvitwae vile vitu mikononi mwao na kuviteketeza juu ya madhabahu, juu ya ile sadaka ya kuteketezwa, viwe harufu nzuri mbele za Bwana. Ni sadaka iliyosogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Na mstari wa 41 anasema, na huyo mwana-kondoo wa pili utamchinja wakati wa jioni, nawe utamfanyia vivyo hivyo, iwe sadaka ya unga ya asubuhi, na kama ile sadaka yake ya kinywaji, iwe harufu nzuri, ni dhabihu ya kusogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Bwana anataka harufu nzuri. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ikiwa Mungu wetu anapenda harufu nzuri, nifanye nini sasa ili mimi niwe manukato mbele za Bwana? Nini nifanye sasa? Nifanyeje? Nimeshaona alipenda manukato, alipenda harufu nzuri mpaka kaagiza madhabahu ya uvumba. Na ile madhabahu ya uvumba ina pembe. Nitairusha kwenye grupu kwa wale ambao kwa WhatsApp muweze kuiona. Ina pembe kabisa. Ina pembe nne, pembe kabisa, imeangalia huku, imeangalia huku, maana ameagiza pale kuwa na pembe. Kuna siku tutajifunza somo la pembe. Kuna nguvu kubwa, kuna mamlaka kubwa katika ufalme wa rohoni, katika maisha ya kiroho kuna nguvu kubwa kwenye pembe. Ndio maana anasema pembe za waovu nitazikata, lakini pembe za wenye haki zitainuka. Sema amen, haleluya. Pembe, kuna pembe kwenye ulimwengu wa roho. Ukiwa mwenye haki, pembe yako inainuka, lakini ukiwa mwovu, pembe yako inakatwa. Kwa Mungu aliagiza madhabahu ile ilikuwa na pembe, iko nyumbani mwa Bwana. Kwa kuna umuhimu, na uvumba unafukizwa kila siku asubuhi na jioni. Ndio maana Roho wa Bwana anakushangaa unapokuwa unaamka asubuhi, hufukizi uvumba kwenye madhabahu, hufukizi uvumba, unaondoka. Lakini ilikuwa inafukizwa uvumba ili Mungu apate harufu nzuri, sweet aroma. Niliwaambia mimi ni mkemia. Perfume inatengenezwa namna gani? Perfume inatengenezwa na compound zinaitwa, tuna compound ya kwanza inaitwa carboxylic acid. Carboxylic acid ikichanganyikana na alcohol zinatengeneza compound inaitwa ester. Sio ester wa Biblia, hiyo ni ester ya kikemia. Kwenye kemia kuna compound zinaitwa ester. Haleluya. Mimi ni mkemia jamani, nilipaswa kuwa kwenye viwanda huko, yani napambana na mashine. Yesu amenileta nipambane na Injili. Haleluya. Mkemia kabisa wa chuo kikuu. Haleluya. So perfume zinapotengenezwa, zikishatengenezwa hizi ester zinaweza, kadri utakavyokuwa unachanganya idadi za kaboni, inaweza ikaleta harufu mbalimbali. Zinaweza zikaja harufu mbalimbali. So hapo ndipo manukato yanapoanzia. Sasa je, mimi nawezaje kuwa manukato? Nawezaje kuwa harufu nzuri mbele za Mungu? Yako mambo manne ambayo unaweza kuyafanya na wewe ukawe harufu nzuri mbele za Bwana. Leo nitalifundisha moja, na siku inayokuja nitafundisha mambo mengine matatu. Jambo la kwanza ambalo leo tutajifunza ni kwa habari ya maombi. Maombi ya watakatifu ni manukato mbele za Mungu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 8 na mstari wa 3. Maombi ya watakatifu ni manukato mbele za Mungu. Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana sura ya 8 na mstari wa 3. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu, ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu, juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Malaika akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu. Maombi ya watakatifu ni manukato mbele za Mungu. Maombi ya watakatifu wanaposimama wakamwomba Mungu, inakuwa harufu nzuri mbele za Bwana, yanakuwa manukato mbele za Mungu.
Ndio maana wapendwa, tunasisitiza ya kwamba unapaswa kuwa mtakatifu, unapaswa kusimama katika haki, tafuta utakatifu sawa sawa na Waebrania 12 mstari wa 14, tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Ili maombi yako yawe harufu nzuri mbele za Bwana, ili maombi yako yawe manukato mbele za Bwana, jambo la kwanza ni kuwa mtakatifu mbele za Mungu, kuwa mtu ambaye unawasamehe watu, kuwa mtu ambaye unawaachilia watu, unaachilia. Unapoingia mbele za Mungu, moyo wako usikusute, dhamiri yako isikuhukumu. Anaandika Yohana waraka wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21, anasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Lakini unaingia kupiga magoti, moyo unakwambia kuna watu usemi nao, kuna watu unawachukia, kuna watu yani umewalaani, kuna watu umewanyima vitu, kuna watu moyo unakuhukumu. Tengeneza na Mungu, tengeneza na Bwana leo. Kama kuna mambo ambayo hayako sawa, tengeneza na Mungu. Kama kuna njia mbaya unazopitia, tengeneza na Bwana, ili maombi yako yawe perfume mbele za Bwana, yawe harufu nzuri mbele za Mungu. Amina, haleluya. Kwamba umeingia kwenye maombi, mbinguni kunakuwa na uvumba, kunakuwa na harufu nzuri inapaa juu, kwa sababu tu Edita yuko kwenye maombi. Haleluya! Kuna harufu nzuri inapanda, inakwenda kwenye kiti cha enzi kwa sababu ya maombi ya mtu mmoja ambaye amejitakasa mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Maombi ya watakatifu yanakuwa ni manukato mbele za Mungu. Sasa sio maombi yote yanaweza kuwa manukato. Acha nizungumze maombi ya aina gani yanakuwa ni manukato mbele za Mungu. Ya namna gani yanakuwa ni manukato mbele za Mungu? Namba moja, maombi ambayo ni manukato mbele za Mungu ni maombi ya kuombea mapenzi ya Mungu yatimizwe. Maombi ya kuombea mapenzi ya Mungu yatimizwe. Anapoinuka mtu anaombea mapenzi ya Mungu yatimizwe, maombi haya yanakuwa ni manukato mbele za Mungu. Yako maombi ambayo ni ya kawaida, na kuna watu ambao wanakuja mbele za Mungu, lakini hata Mungu mwenyewe anawapigia tu, anaangalia tu, anajua hakuna lolote zaidi ya kwamba amekuja kutaka vitu. Kuna watu Mungu kwao ni ATM, ambapo wanataka tu waende wakaombe fedha, wapate wachumba, wapate maisha yao yawe wazuri. Kwa wanakwenda tu mbele za Mungu kwa ajili ya mambo yao. Yaani hata wakianza geresha, wewe umeumba mbingu na nchi, umefanya Mungu anambia wewe anza tu, sema kilichokuleta rafiki. Yaani ni mtu wa kuomba vitu vyake, tena haombeagi wengine. Mungu mimi, Mungu mimi, Mungu mimi, Mungu mimi. Anajiombea yeye tu. Hayo ni maombi. Lakini ili maombi yawe manukato mbele za Mungu, ni lazima yawe yanaombea kusudi la Mungu litimizwe. Kwa Injili ya Luka sura 25, sura ya pili 25, 34 mpaka 36 na 39. Hapo unawakuta watu wawili. Watu wawili, kuna Simeoni. Simeoni yeye alikuwa anaombea mapenzi ya Mungu yatimizwe kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Tunaelekea Christmas. Pastor Kaiza amesema tusizungumze tu mambo mengine. Simeoni alikuwa anaomba habari za Yesu kuzaliwa. Kwa alikuwa anamlilia Mungu. Yaani haombi ajenge, haombi ghorofa, haombi azae watoto. Anachoomba Simeoni ni kwamba huyo Mwokozi azaliwe. Anachoomba Simeoni ya kwamba Herode asimkamate mtoto huyo asimuue. Anachoomba Simeoni ya kwamba Mariamu asije akajitundika, ya kwamba Mariamu asije akapata msongo wa mawazo. Oh, Mariamu anasema jambo hili na liwe. Anasema tazama mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kumbe kuna mtu nyuma anaitwa Simeoni, anamwombea Mariamu, anaombea kusudi la Bwana litimizwe. Watu Wa namna hiyo ambao wanaomba maombi yanayobeba ufalme, watu wa namna hiyo wanapeleka manukato mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Watu ambao wanainuka wanasema ninaibeba hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya watoto wanaozaliwa. Huna ndugu yako Muhimbili, huna yeyote anayejifungua, lakini unasema wote waliozaliwa ambao ni wahubiri wa miaka 100 ijayo, ya miaka 50 ijayo, wanaozaliwa Muhimbili na wazaliwe, na wazaliwe. Mtu yuko anaomba. Kawaida ya shetani anapenda kuviua vitu vikiwa katika hali ya uchanga, anapenda kuviua. Ndio maana madamu hapa alitufundisha kwamba yule mtoto alilaliwa na mama yake akafa kwa sababu alikuwa mchanga. Mlalie mtoto kama Amani yule pale, anakuficha mama, hey, umenilalia, kwa sababu ameshakuwa mkubwa. Kwa shetani anapenda kuua vitu vikiwa vichanga vichanga, havijakuwa. Ndio maana wanatakiwa wainuke kina mama waombaji, kina baba waombaji, ambao wanasema ninatembea Kigamboni, popote ambapo mtoto anazaliwa, ninakataa roho za mauti, ninakataa roho za kunyonya damu za watoto wachanga, ninakamata Muhimbili hospitali, ninakamata Amana, ninakamata Mwananyamala. Oh, yuko anaomba, haombi fedha, haombi utajiri, anaomba wazaliwe watoto vizuri, anaomba akina mama wanaojifungua wasife. Yuko anaomba kusudi la Bwana litimizwe. Mtu wa namna hii anapeleka manukato mbele za Bwana. Bwana anasikia harufu nzuri za watu kama hao. Pokea hiyo neema leo, pokea hiyo neema leo ya kwanza kupeleka harufu njema mbele za Mungu. Sema amen, sema amen. Haleluya. Mtu ambaye anasimama anaanza kuombea madhabahu ya moto lao, anaombea, anaombea, Bwana lete watu, Bwana mwinue mchungaji Katana, Bwana mwinue mchungaji Kaiza, msaidie Bwana, mpiganie Bwana. Katana hata sijui, lakini mtu amepiga magoti, msaidie Bwana, msaidie Bwana. Nataka nikwambie maombi hayo yanakuwa harufu mbele za Mungu, na wakati usiouzania Bwana atakujibu maombi yako hata wewe bila kuomba, kwa sababu manukato ikienda mbele za Mungu, Mungu lazima atamke. Manukato ya Lutu, ya Nuhu ilipoenda, Mungu akatamka, akasema, akabariki, akabariki. Harufu ilipoenda, Mungu akabariki. Tupeleke manukato mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wainuke watu moto lao watakaosimama na kina mama wanaojifungua. Wainuke moto lao watakaosimama na mabinti wanaoteseka, wanaopitia tabu, wanaojinyonga kwa sababu ya mapenzi, wanaojinyonga kwa sababu ya shida. Mungu ainue watu moto lao ambao wao hawatakunywa, hawatakula, wakilia kwa ajili ya kina dada, wakilia kwa ajili ya vijana. Sema amina, haleluya. Haya ni maombi yanayokuwa ni manukato mbele za Mungu. Maombi ya kuombea kusudi la Bwana litimizwe, kusudi la Bwana likamilike. Na Biblia inasema huyu mtu Simeoni, kwa sababu alikuwa anapeleka manukato mbele za Mungu, Mungu akamwambia hautakufa mpaka ulione unaloliombea. Mungu akamwambia Simeoni, haufi kwa manukato unazozileta Simeoni, haufi. Kuna watu wanakufaga haraka haraka, hawana manukato. Nakwambia ukweli. Simeoni anaambiwa hautakufa mpaka ulione unaloliombea. Ndio maana sasa siku ya 8 Yesu anatahiriwa. Kibiblia, na niseme tu wazi, kibiblia mtoto alikuwa anatahiriwa siku ya 8. Mtoto akizaliwa akiwa ni wa kiume, inatakiwa siku ya 33 aletwe madhabahuni. Siku ya ngapi mtoto wa kiume? Nazungumza na wale ambao wanategemea kuzaa. Yaani siku mtoto akizaliwa, lete taarifa madhabahuni tujue tarehe ngapi kazaliwa. Ili siku ya 33, haijalishi ni Jumapili sio Jumapili, mtoto lazima aletwe madhabahuni. Na akiwa ni wa kike ni siku 66 analetwa madhabahuni. Kwa hiyo siku ya 8 Yesu ameenda kutahiriwa, anatokea. Anatokea nani? Anatokea Simeoni.
Anashangilia, anasema sasa Bwana wamruhusu mtumwa wako kwenda kwa amani, maana ameshaliona kusudi, ameshamuona yeye aliyetabiriwa. Nilikuwa sifi mimi kwa sababu Yesu hajazaliwa, sasa Bwana amezaliwa, wamruhusu mtumwa wako kwenda kwa amani. Mungu si ainue kusudi ndani yako ambalo hautakufa kabla hujalitimiza. Sitakufa kabla sijazunguka mabara yote kuhubiri Injili. Sitakufa kabla sijaenda Asia, sijaenda Ulaya, sijaenda Amerika Kaskazini, sijaenda Amerika Kusini, sijaenda Australia. I will not die. Nikimaliza kuzunguka mabara yote nitasimama kama Simeoni, nitasema sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwenda kwa amani. Sema amen. Haleluya. Pastor Kaiza anasema yeye hata kufa mpaka ajenge godown kama lile moja, sio la mchango, godown moja kubwa la watu kufanyia ibada. We shall not die mpaka ndoto itimie. Oh, mwenye ndoto hafi. Oh, mwenye ndoto hafi. Unakufa kwa sababu wewe mwenyewe umeamua tu kuishi maisha ya kawaida. Leo hii weka ndoto. Sema amen. Bibi yangu mimi alikuwa sio mwana maombi, lakini mimi ndo nilikuwa mjukuu wake mkubwa. Alitangulia kina shangazi, baba yangu mimi kwa bibi ni mtoto wa 4, kwa alikuwa ameenda umri. Lakini mimi kwa sababu ndo mtoto wake, mjukuu wake wa kwanza wa mtoto wake wa kiume, na mimi nilikuwa nakulia kwake, basi alitamka akasema, Mungu sitakufa mpaka nione harusi. Bibi huyo akasema sitakufa, na kweli akaona harusi yangu bado hakufa, akaona harusi ya mdogo wangu hakufa, akaona mpaka harusi ya mdogo wangu wa kiume wa pili. Alipomaliza kusherehekea harusi ya mdogo wangu wa pili, akaenda zake kwa amani. Haleluya. Tupo duniani kwa ajili ya makusudi. Mungu akupe kusudi. Mzee Muina tulizungumza naye, ana kiwanja kikubwa. Amesema hata kufa mpaka amjengee Mungu hekalu, watu wakaabudu huko. Na anasema hilo kanisa likijengwa halitakuwa na mwenye nalo, litakuwa ni kanisa la Mungu. Yeyote akienda anamwabudu Bwana. Kiwanja kipo tayari, kinachobakia tu ni ujenzi. Muina yuko pale. Haleluya. Kuna mambo ambayo ni manukato mbele za Mungu. Mambo hayo yakiwa manukato, Mungu atazuia usife kama alizuia Simeoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio. Ukisoma vizuri, hakuwa peke yake Simeoni. Kumbe kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Ana binti Fanueli. Ana binti Fanueli, huyu alikuwa ni mwanamke, mwanamwali, alikaa na mwanaume miaka 7 tu katika ndoa. Mume wake akafa. Na maandiko yalikuwa yanamruhusu kuolewa na mtu mwingine. Lakini Ana binti Fanueli akasema mimi siolewi. Biblia inasema alikuwa anakaa hekaluni mchana na usiku akiomba Mungu, akiomba Mungu. Na huyo naye akatokea wakati Yesu amezaliwa, maana alikuwa analisubiria tumaini la Israeli. Ni maombi yangu kwa Bwana ainulie akina Ana binti Fanueli moto lao, kina mama ambao watakuwa wakishinda hekaluni wakimuomba Bwana, watu ambao watakuwa hawakauki madhabahuni wakimuomba Bwana, wakimlilia Mungu kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya moto lao, kwa ajili ya huduma za moto lao. Watu hao watakuwa wanapeleka manukato mbele za Mungu. Maombi ambayo ni manukato mbele za Mungu ni maombi ambayo unaombea kusudi la Mungu litimizwe. Jaribu kuwaza wiki zima hili umeombea kitu gani cha mapenzi ya Mungu, cha ufalme wa Mungu? Hongera, umemwombea mume wako na watoto. Ah, hongera. Mkeo umemwombea. Hongera. Umeombea kazi, biashara, umeombea. Lipi la ufalme wa Mungu unalolibeba kama ajenda? Kumwomba Mungu atende, kumwomba Mungu afanye. Nisikize vizuri, kuna watu kwenye mambo ya ufalme hawafanyi mpaka watambuliwe. Kwenye mambo ya ufalme unapofanya kitu, tamani utambuliwe na Mungu. Haleluya. Nilisoma kisa kimoja cha mhubiri mmoja. Sasa mhubiri huyu alikuwa anahubiri sana, watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu wanaokoka. Sasa akaonyeshwa kwenye maono Kuna taji nzuri inang'ara na nyingine ya kawaida. Alafu katika maono akamwona na bibi mmoja. Alafu yule malaika anawapatia ile taji. Yule mhubiri akawa na furaha, anasema hiyo nzuri hiyo, kwa jinsi nilivyochapa injili, nilivyokuwa nahubiri mpaka navaa majoho. Anasema hiyo lazima mimi napata hiyo. Akawa anasogea mbele ya malaika. Shanga malaika anakuepesha, anasema hii sio ya kwako, hii ni ya yule bibi. Kwa sababu yule bibi ingawa alikuwa haonekani akihubiri, lakini alikuwa ndiye anayebeba miujiza yote inayofanyika kwenye huduma, miujiza yote inayofanyika kwenye kazi yako, ni huyu alikuwa anaombea. Kwa hiyo ya kwako hii inayong'ara sana hii ni ya yule aliyekuwa anabeba kwenye magoti. Haleluya, haleluya. Mungu ainue watu wa namna hiyo ambao watasimama wakiombea watu, wakiombea wahubiri, wakiombea kazi ya Mungu ifanikiwe. Bwana asifiwe. Unajua yule aliyefukia talanta, bwana wake alipokuja alimwambia neno moja, akamwambia kwa nini hukupeleka kwa watoao riba? Kuna watu wanaitwa watoao riba ambao ukiwekeza kwao faida zinapokuja na wewe unapata cha kwako. Haleluya. Kuna watu ni benki za rohoni. Ukiwekeza maombi yao pale, ukiwekeza maombi yao pale, ukawa unaomba, matunda yanapozaliwa. Unajua mwaka 2000 na miaka kama mitatu iliyopita Vodacom walitangaza kuuza hisa. Yaani kulikuwa na upepo wa hisa. Mimi na hisa zangu Vodacom, Lamson ana hisa. Nasema hatuwezekani sisi vijana wa kileo hivi alafu hatuna hisa. Tuna hisa jamani, sisi tunamiliki Vodacom hapa tulipo. Adia na hisa. Tunamiliki. Sasa tukizungumzia hisa, maana yake nini? Maana yake unakuwa shareholder. Unakuwa ni wewe ni mmiliki. Faida zikitengenezwa kwenye kampuni na wewe unapata gawio. Bwana asifiwe. Inawezekana uko busy sana, lakini unaweza ukatengeneza manukato mbele za Mungu kupitia watu ambao hawako busy, wako full time kwenye huduma. Sema amina. Mimi niko full time. Na watu tumebidi tukubaliane tu tukubaliana, kwa sababu jaribu kufundisha kipeleka nani, lakini nikakuta moyo mzito kabisa. Jaribu kufanya hiki na hiki, Lakini nikija hapa nikaomba, kienda nikatembelea huko watu, nikaombea, nikahubiri, mambo naona mswaki, naona safi. Kwa hiyo mimi ni kama benki. Najitambulisha tu kwako, mimi ni kama benki ambapo ukiwekeza chochote, ukawekeza maombi kuombea, Bwana msaidie Katana, msaidie Katana, msaidie Katana, utaona masingozi toko yanafanyika hapa. Singozi toko haijaondoka bure. Binti amekuja hapa, ameombewa, ameokoka. Na mbinguni ni mtu mmoja akiokoka ni sherehe kubwa. Bwana asifiwe. Wale watu wengine wanafikia hatua mbaya. Merina yuko hapa sio kwa sababu nyingine, kwa sababu ya mambo haya haya ya vijana. Anakutana na Mungu, anaona Mungu wa kweli, anamfuata, anaondoka kwenye njia ambayo ni hatari. Sasa unapowekeza kuombea, unapowekeza fedha, unapowekeza jambo lolote, mwisho wa siku matunda yanapozaliwa na wewe unahesabiwa, na wewe unapokea sehemu yako. Bahati mbaya watu wanapeleka sadaka mahali ambapo inaenda kutunisha tu kitambi. Yaani mtu anapokea sadaka, hahubiri, ananunua kwanza mvinyo, anagonga mvinyo na waratino kwenye nani ya makasino na pamba za mangalinyo. Alafu wewe ndio umempa sadaka yako. Utavuna nini? Hakuna riba hapo. Ndio maana sadaka kabla hujaipeleka iombee. Omba. Mungu nipeleke wapi? Sema amina. Haleluya. Kuna mahali ukipeleka sadaka, wale wanawali waliambiwa ninyi hamna mafuta kwenye taa, nendeni kwao wauzao mkanunue. Kuna wauzao kwenye ufalme wa Mungu. Kuna watu wanaouza mafuta. Kwenye tafsiri ya Kibiblia mafuta ni Roho Mtakatifu. Kuna wauzao, kuna watu wakitamka, kuna watu wakiweka mikono, kuna watu wakizungumza neno, mambo yanakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu libarikiwe sana. Kwa unaposimama na kuomba na kuombea madhabahu za Namna hiyo, watu wa namna hiyo, matunda yanapozaliwa na wewe unakuwa na sehemu yako. Ndio hapo tunasema kuombea kusudi la Mungu mahali kunafanya maombi yako yawe manukato mbele za Bwana, kama Simeoni na Ana binti Fanueli walivyofanya. Sema amen. Haleluya. Jambo la pili nalo lafanana na la kwanza, kuombea wengine, kuombea watu wengine, kuwainua wengine ni maombi ambayo manukato mbele za Mungu, kuwaombea wengine. Haleluya. Kuombea wengine. Ninamshukuru Mungu, mimi nimeandika, kuna vinotebook vyangu hivi viko hapo, kila mmoja nimemwandika kwa jina, ili nikianza kuomba mtu wa moto lao nisimluke hata mmoja, nimtaje kila mmoja, nimuombee kila mmoja, nimuinue mbele za Mungu kila mmoja. Ombea wengine. Ombea Pastor Kaiza, muombee Musa, muombee Mama Thomas. Unaomba inakuwa ni manukato mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaposhughulika na mambo ya Mungu, Mungu anashughulika na mambo yako. Na Biblia inasema ombeaneni ninyi kwa ninyi, ombea wengine. Yale ambayo unatamani kuyapata wewe, waombee na wengine. Bwana asifiwe. Na hapa wengi tumeshindwa. Unajiombea tu wewe, unaombea tu nipate kazi, nipate kazi, nipate kazi mimi. Kumbe ungekuwa unaombea na wengine, usipopata wewe, wakipata wao, watafanyika daraja la kukupeleka wewe kwenye kazi. Bwana asifiwe. Unapoombea wengine wanafanyika baraka. Fredi Jamkenya alikuwa ananiombea mimi, ninaoa, amekuja kwenye harusi, amefika kwenye harusi yangu, na yeye ndo anapata mchumba kwenye harusi yangu. Na kumbe unapomwombea mwingine aolewe, yamkini tu utakaribishwa, labda utapewa umsindikize, ukawa matron. Wakati naona naangalika naangalika, kwa sababu ni matron anaingia, na wewe ukaonwa matron. Haleluya. Bibi harusi mpya kabisa hapa ni Irene. Matroni wako alikuwa nani aliyekusindikiza? Irene hajanisikia. Matroni wa Mama Fei alikuwa anaitwa Rahabu, namkumbuka sana. Rahabu alikuwa anaitwa. Kwa unapoombea apate ndoa, aole, ndio kwenye harusi ile na wewe unashangaa umepata wako. Ombea wengine, wekeza kwa wengine. Mungu anapendezwa. Maombi ya kuombea wengine ni manukato. Kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, unaona Petro amefungwa, kanisa linamwomba Mungu kwa juhudi, na maombi hayo yanakuwa manukato mbele za Mungu. Malaika anashuka haraka, anakuja, anamtoa Petro gerezani, hadi wao wenyewe hawaamini. Tunapoombea wengine, maombi hayo yanakuwa ni manukato mbele za Mungu. Inuka, ombea wengine. Bwana asifiwe. Ombea maafande hawa, waombee sana. Kuna siku utakamatwa vibaya vibaya, utaingia selo wewe, utashangaa unaondolewa bila hata mdhamini, kwa sababu wanajua wewe ni mchungaji wao, unawaombea. Lakini unawachukia. Makondakta kila siku wanabeba watoto wako, kila siku unatembea, madereva hawa wanaendesha vyombo vyao, lakini hata kupata muda uwaombee. Jamani, tuseme tu ukweli, nani ameombea madereva wiki hii lote? Katibu anasema mwezi, wiki. You see, such are very important people. Wanaendesha magari, wengine kwenda mkoani wanachoka na mausingizi, wana mambo mengi. Mungu anataka mtu ainuke tu kwamba asubuhi anaamka anaombea madereva, anaombea madereva, mabodaboda hawa wote, Mungu awaepushe na ajali. Haleluya. Bodaboda anashangaa ameingia kwenye mdomo wa mamba lakini ametoka, kumbe maombi yako. Sema amina. Ndio. Maaskari watu wanawachukia sana, especially matrafiki. Matrafiki kwa wanaoendesha magari, yani akimwona trafiki huyo, trafiki huyo, oh, trafiki huyo. Lakini kama huna gari, wewe huna shida na trafiki. Lakini matrafiki, maaskari wanahitaji maombi yako. Madaktari, manesi. Yaani mimi nakwambia tu kweli, nakupa siri.
Maadamu unajua kuna siku utakutana na daktari, waombee hao watu. Waombee hao watu. Utaingia mpaka unahudumiwa, wanasema we huyu unamfahamu? Sema a simfahamu. Mbona amekuhudumia kama anakujua? Ndio, tunajuana kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tunafahamiana. Kuna authorities, kuna madaraja. Simama ombea madaktari, simama ombea manesi, simama ombea madereva, simama ombea watu. Unapoombea watu, maombi hayo yanakuwa ni manukato mbele za Mungu. Maana Mungu anawapenda watu. Mungu hapendi kuwahuzunisha wanadamu. Unapoombea wanadamu wasihuzunishwe, unamfurahisha Mungu. Unapoombea ndoa za watu ziwe imara, unamfurahisha Mungu. Sio unapoona watu wanaingia kwenye ndoa unasema tutaona. Au unaona watu wana mgogoro unasema si tulishasema. Hapana, waombee, pakushauri washauri, ili mwisho wa siku ndoa hii isimame. Bwana asifiwe. Haleluya. Inuka kanisa, uwe manukato mbele za Bwana. Inuka mama, inuka dada, uwe manukato mbele za Bwana. Ombea watu wengine, ombea walimu, ombea wanafunzi, ombea taifa letu, ombea viongozi wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Viongozi wanahitaji maombi, wanafanya maamuzi kwa ajili yako. Unaomba viongozi, yeyote aliyekalia kiti ametoka kwa Mungu. Ombea. Ombea viongozi kuanzia kata, mtaa unaokaa. Ombea mwenyekiti wa kata, mjumbe. Ombea, nenda ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, tafuta majina yao, waombee. Siku ya siku nakwenda katani mwanangu, unashangaa kata inakukubali. Umewekeza. Biblia inasema apandaye kila pandacho utavuna. Umewekeza kwenye kata, umewekeza halmashauri, umewekeza mkoani. Ombea viongozi wa taifa, ombea Mungu awaongoze, ombea wasidhulumu, ombea wasile rushwa, ombea wasimamie haki. Unapofanya hivyo, haki zinapotendeka, wewe unapeleka manukato mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Intercession, unaombea kuanzia watu wa madhabahuni, kuombea watu wote. Hii inakuwa ni manukato mbele za Mungu. Namba 3, maombi ambayo ni manukato mbele za Mungu ni maombi ya kuombea maadui, maadui zako. Yesu alishatuambia kwa Injili ya Mathayo 45, Mathayo sura 5 42 mpaka 46. Naomba mmoja atusomee Mathayo sura ya 5 mstari wa 42 mpaka 46. Maombi ya kuombea adui. Mathayo 5:42 mpaka 46. Karibu. Ndio. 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 Haleluya. Ndio. Amen. Inatosha, inatosha baba. Maombi ya kuombea adui mema. Hii ndio injili ya Yesu. Mara kadhaa nimezungumza habari ya watu ambao wanaomba maadui zao wafe. Yaani umekutana na watu ambao hawasomi neno, wanamwambia adui zako chinja, kata vichwa, unakata tena unataja na majina yake, na mkata rehema wewe, na mchinja na kanyaga shingo la komo wako wewe. Nakula. Yesu anatuagiza. Mmesikia kwamba umpende rafiki yako, mchukie adui, lakini nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, waombee, kwa sababu sio, Biblia inasema tangu sasa hatumtazami mtu yeyote kwa namna ya mwili, tunawatazama watu kwa namna ya roho. Huyu mtu amekuwa chukizo kwa sababu ya roho iliyoko ndani yake.
Ukianza kuombea, na wakati mwingine nilishawahi kusema kwamba vipepeo ni wazuri sana, wanapendeza macho sana, ila hawana asali. Ila nyuki wanaong'ata, wanaachia manundu, hao ndio wenye asali. Wakati mwingine mafanikio yako yako kwa mtu unayemchukia. Wakati mwingine baraka zako ziko kwa mtu unayemchukia. Ukijifunza kuwaombea, ukijifunza kuinua mbele za Bwana, huyu uliyekuwa unamchukia ndo anafanyika baraka kwenye maisha yako. Haleluya! Tujifunze kwa Daudi. Nilisema Daudi alikuwepo mtu mmoja anaitwa Shimei. Daudi ana uchungu, anafukuzwa na mwanae Absalom. Shimei akasimama kwenye kilima, akaanza kumtupia mawe. Anasema, wewe Daudi umelaaniwa, ndio maana mpaka watoto wako wanakupindua. Anarusha mawe kwa Daudi, Daudi anakwepa mawe namna hii. Viongozi wake wale makamanda wakasema, tunakuomba tukamuondoe kichwa chake yule Shimei. Daudi akasema, mwacheni, maana Mungu ndio amemruhusu anitukane. Mwacheni, mwacheni Shimei, mwache Shimei aishi. Akakwepa mawe Daudi ya Shimei akaondoka. Siku Daudi anarudi, Shimei yule yule aliyerushaga mawe akakusanya kundi la watu, wakaanza kuja wanamwimbia Daudi, mfalme aishi milele, Daudi mwana wa Yese, wewe ni mbarikiwa. Kundi kubwa amelikusanya Shimei yule yule aliyemlani. Oh, nimekuja nikwambie, kama kuna mtu unayemchukia sana leo kwenye madhabahu ya Bwana, anza kumwombea, anza kuomba rehema kwa ajili yake. Huenda huyo ndo daraja lako la kuvukia, huenda huyo ndo daraja lako la kukurudisha Yerusalemu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Hiyo ndo injili ya Yesu imenyoka. Injili za wahuni wanasema ukimwombea adui yako, kama alikuwa na panga, Mungu akimbariki atakuwa na bunduki ndo atakumaliza. Hizo ni injili za wahuni. Injili ya Yesu inasema waombeeni wanaowauzi. Ombea adui yako. Haleluya. Na Paulo anafafanua zaidi, anasema mnapowatendea mema wale wanaowatendea mabaya, mnawamwagia moto, mnawamwagia makaa kichwani. Haleluya. Anamaliza anasema ushinde ubaya kwa wema, ushinde ubaya kwa wema, ushinde ubaya kwa wema, kama Yusufu akasema, ni kweli ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia mema ili niwaokoe ninyi. Haleluya. Salamu zako mama wa kambo, wewe ulinitesa, wewe ulininyanyasa, lakini uliyafanya hayo ukijua na dumaa. Kumbe ulivyokuwa unafanya hayo ndio ulikuwa unanipa weledi wa kuishi vyema. Oh haleluya. Oh haleluya. Salamu zako bosi. Haleluya. Nilikuwa na bosi wangu mmoja. Bwana we, nilisahau kufunga dirisha. Sasa nimesahau kufunga dirisha mimi, nikafika nyumbani. Sasa nilipofika nyumbani, walinzi kama kawaida, nilikuwa kwenye ofisi, dirisha liko wazi. Wakaenda kwa bosi wakachoma utambi. Waliochoma utambi, bosi nakaa mbali na funguo ziko kwake. Kashangaa simu inaita. Wewe Imani, mkuu, niacha dirisha wazi huku, sasa inabidi uje ufunge. Sema sawa baba, samahani nakuja. Yaani mtu yeyote mkuu, mtu yeyote mwenye sifa ya ukuu huwa anaheshimu sana mkuu wake. Nikakimbia, nikapanda daradara, nikaenda nikachukua funguo kwake, nikafunga na dirisha tena. Funga dirisha. Baadaye nikawa mkuu wake. Yaani ikawa ajabu sana. Yaani kitambulisho changu paliposainiwa mkuu amesaini yeye. Na kitambulisho chake palipoandikwa mkuu nikawa nimesaini mimi. Maana sasa kibao kimegeuka. Lakini mimi nilifahamu Daudi mwana wa Yese, mtu mwenye kupendeza moyo wa Mungu. Hakutaka roho ya Sauli. Haleluya. Raia wakaja wakaambia, cha kwanza timua huyo jamaa, fukuza mbali huyo jamaa. Nikamwambia hakuna. Nikamwambia huyu hakuna, sitampa majukumu mengine ya hovyo, tampa ofisi, atakaa vizuri. Kaa vizuri muda wote miaka mkuu kwa hiyo taasisi. Safi.
Mpa heshima zote. Mambo ya kufunga dirisha sijui vitu gani, I don't care. Wewe unaweza ukakusudia mabaya, lakini Mungu amenikusudia mema. Haleluya, haleluya. Inawezekana ni boss. Jana nilikuwa maeneo ya Mbezi, kijana huyu anasumbuka na bosi wake kwa sababu ya kibali, anapendwa kwa watu, anafanya figisu amtimue, mpaka wamemwambia binti ni mwalimu, wamemwambia binti kwa sababu mama yako anafahamika shuleni, nenda ukasema alikuwa ananinyanyasa kingono. Binti kaenda akasema hayo yote, kafanya hayo yote. Lakini ashukuriwe Mungu, yule kijana hajui sana kuomba, lakini anajua kutoa sadaka. Alikuja hapa alitoaga sadaka kubwa sana kutoka mbali, amekuja na masadaka yake hapa. Mungu amesimama, amekuwa mtetezi wake. Na jana nikamwambia dogo, moto lao utapigana upande wako. Hao wanaofikiria kukutimua wataondoka wenyewe. Ndipo mkewe Hamani akamwambia, ikiwa huyu Mordekai unayepambana naye ni Myahudi, utaanguka wewe. Nataka niseme, kama utasimama kama manukato mbele za Bwana, yeyote anayeshindana na wewe anashindana na Mungu aliye juu. Yeyote anayepigana na wewe anapigana na Bwana, anagusa mboni ya jicho la Bwana. Wao wataanguka, wewe utasimama, utainuka, utasonga mbele. Usiogope, endelea kufukiza uvumba mbele za Bwana. Manukato ikifika juu, Mungu lazima atajibu. Haleluya, haleluya. Atajibu kwa moto, atajibu kwa moto kama zamani za Eliya. Bwana akupe hiyo neema ya kujua ya kwamba kuwaombea maadui zako ni maombi ambayo ni manukato mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio moja kati ya vitu vya muhimu tunapoenda kumaliza mwaka ni muda wa tathmini yako wewe mwenyewe. Ukae wewe na Mungu na roho yako, uanze kujitathmini. Mwaka huu umefanikiwa nini? Niwaambie tu kweli wapendwa, mahusiano mazuri ni utajiri. Kuna vitu ambavyo hutatoa pesa panapokuwa na mahusiano. Mahusiano mazuri ni fedha. Kama vile fedha unakwenda kununua TV Kariakoo, lakini kwa mahusiano mazuri unashangaa unapewa TV na mtu bila kugharamia chochote. Relationship. Lakini wewe watu ambao walipaswa kuwa baraka kwako umewafanya maadui zako. Kwa sababu gani? Eti kwa sababu hawakukusalimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikurushia maji akiwa kwenye gari lake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikujibu vibaya. Mungu akupe neema. Samehe, achilia haraka. Sema amina, haleluya. Mungu akupe hiyo neema. Wengine ni ndugu wa tumbo moja. Ndugu wa tumbo moja na damu inayokuhusu. Wakusanye. Kuna watu wanapalua ndio, wakusanye. Hivyo hivyo. Tumia tu message, sasa tunaelekea Krismasi na kutakia heri ya Krismasi na mwaka mpya. Huenda hana namba yako, usisahau kujitambulisha tafadhali. Ni mimi dada yako fulani au kaka yako fulani. Maana kuna madogo nunda. Wanasema kama ukimkumbuka mtu wasiliana naye. Hamna cha kusema mkubwa wala mdogo. Ukimkumbuka mtu wasiliana naye. Nataka niseme wakusanye, communicate. Zungumza nao. Fanya hivyo, waombee. Usijenge ukuta. Kuta zingine tunazijengaga sisi wenyewe. Yaani mimi nimewasomesha, nimewasaidia, hata message hawanitumii, wewe umewatumia kwani hawajajibu? Wengine ni sisi tu kwa sababu tumewasaidia watu, basi na sisi tutakuwa na vinyongo vingi. Mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nilimsaidia, yani amepotea. Upendo hauhesabu. Upendo huvumilia yote. Wewe endelea kumpenda, endelea kumpigia, endelea kumkumbuka, ukimkumbuka umsalimie. Haleluya. Haleluya. Wewe vipi? Kuna jamaa zangu fulani bwana, kwa nawategemea sana. Sema, jamaa kwa jinsi tulivyotumika pamoja nao, hata wasiponisapoti kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, watanisapoti kwa kuwa mimi ni rafiki yao. Bwana we. Nawarushia picha za nguzo, kauka. Rusha picha ya tofali. Jamani, tofali moja 1000. Watu najua na mishahara mizuri, wamekauka. Wamekauka. Na nimejifunza sana kwenye huduma kwamba kwenye huduma usitegemee mtu.
Kwenye huduma usimwangalie mtu, angalie yeye aliyekuita. Bwana asifiwe. Kawaida popote penye maono ya Mungu pana upaji wa Mungu. Penye vision pana provision. Sasa wale jamaa sema sasa nitawafundisha adabu. Mungu akanitendea kama muujiza. Akatuma muda wa maongezi. Wale wale. Chapa muda wa maongezi 5,000 M-Pesa, chapa mwingine hiyo. Napiga simu, mtumishi tunashukuru. Na mpango tena kwa sababu bado hawajaelewa somo na watumia tena. Mwingine alijielewa. Alipopigwa moja akasema, mtumishi sasa inakuwaje wewe mtumishi unanitumia mimi msharika? Ambia bwana ni upendo tu, ni upendo. Wakati mwingine onyesha hasira zako kwa wema. Uchungu wangu kwamba hawajanisapoti ninauonyesha kwa kuwatumia vocha, na nitawatumia na tena mpaka kieleweke. Wewe vipi? Muda tulionao ni mchache wa kuwaweka watu moyoni. Muda tulionao ni mchache wa kubeba chuki. Muda tulionao ni wa kufurahi. Imeandikwa, furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Furahi katika Bwana. Raha jipe mwenyewe. Enjoy yourself. Ile ya kwa Baba anayotuandalia acha aiandae, tutaikuta. Lakini tukiwa hapa acha tujimwaye mwaye wenyewe katika dunia ambayo Bwana ametupa. Maana imeandikwa, hii ndiyo siku ambayo Bwana amefanya, na tuifurahie na tuishangilie. Hakuna huzuni katika kambi ya Waebrania. Hakuna huzuni kwa wanaomtumainia Bwana. Haleluya, haleluya. Pokea furaha ya Bwana, pokea amani ya Bwana. Imeandikwa, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Pokea furaha. Haleluya. Sina muda wa kuhuzunika. Kama Mandonga mtu kazi. Ukinipiga ni kama nimekupiga. Na nikikupiga nimekupiga. Haleluya. Haleluya. Namba 4 na mwisho, maombi yanayoleta manukato mbele za Mungu ni maombi ya kumshukuru Mungu. Wapenzi, ifike wakati usiwe na maombi mengine mbele za Mungu, umwambie tu Bwana ninashukuru. Na kusema Mungu nakushukuru kwa yote, hizo ni swaga tu za kawaida. Huwezi kusema kwa yote. Yaani nimekutana na Lamson namwambia Lamson nashukuru kwa yote. Kwa yote yepi? Au nakuuliza hivi leo umejifunza nini? Unasema yote tu nimeelewa. Hujaelewa kitu wewe. Yaani unapokuja mbele za Mungu una specify kitu kimoja kimoja. Mungu ninakushukuru. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku nilikuwa ninaenda mjini. Nimekwenda pale mjini, ninataka kukanyaga namna hii kwenye barabara ya mwendo kasi, kumbe mwendo kasi unakuja. Ulivyonirudisha nyuma hata mimi sijui. Mungu ninakushukuru. Mungu ninakushukuru kwa maana vile nilivyoyumba na kile kibodaboda changu ilikuwa niingie mtaroni, lakini malaika zako wakanidaka. Mungu ninakushukuru, umelinda ndoa yangu, umelinda watoto. Mungu ninakushukuru. Unakuja na hoja za kumshukuru Mungu. Maombi ya shukurani ni manukato mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tumpe kazi malaika anayebeba maombi ya kushukuru. Ninakumbuka kisa kile niwaambia siku zile kwamba kulikuwa na malaika wawili. Malaika mmoja alikuwa yuko busy, yani yuko pa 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 anafanya. Alafu malaika mmoja amekaa mpaka anaangalia TV, wako nyumbani kwa mtu, abeba maombi kupeleka kwa Mungu kwenye nyumba yule mtu. Sasa malaika mmoja yani kwenye ile nyumba yuko busy, anabeba maombi anapeleka, anabeba maombi anapeleka. Lakini malaika mmoja mpaka kaanza kuangalia na TV ya mwenye nyumba yule kwamba huku duniani kumbe wanaangaliaga TV. Yani hana kazi. Sasa baadaye yule malaika mwenye busy akamwambia mwenzangu, vitako niko na panda na shuka. Akamwambia umepewa kitengo gani? Akamwambia nimepewa kitengo cha kubeba maombi ya wanadamu. Sema okay, mimi nimepewa maombi ya kushukuru. Ndio maana mimi sina, yani hamna wanaoshukuru. Yani mtu ametendewa jema leo, hana time ya kushukuru, anaomba lingine kesho. Hili hajashukuru. Mtu amesoma miaka 17, amefaulu, ana cheti kizuri, ashukuru hiki, anaomba, analalamika sina kazi. Bombo ngafu. Yaani mtu amepewa watoto wake wamezaliwa nao, mwingine hana Ashukuru kwamba anao. Ana shukurani kwa Mungu. Anachukulia kawaida. Wengine wamezaa watoto hawakui. Yuko hivyo hivyo tu amelala. Kwa watoto wako wana afya, wanadunda. Ila tu sina nyumba. Ila tu sina gari. Ila tu, yani kile ambacho Mungu amekitenda, you are not grateful. Huna muda wa kumshukuru na kumtukuza. Kwa kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Moja kati ya vitu ambavyo vitakutoa kwenye mdomo wa samaki ni maombi ya kushukuru. Hebu soma hapo tuweze kumaliza. We glorify you Father. Yona sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Regina, soma. Regina alikuwa bado hajaanza kumtafuta Yona. Yona 2, Yona nabii Yona 2:9 hadi 10. Twende mwingine yote ambaye amepata, soma. Ndio. Ndio. Bwana akasema. Haleluya. Ndani ya tumbo la samaki Yona anakumbuka kumshukuru Mungu. Ndani ya tumbo la samaki anamwambia Bwana, nitakutolea sadaka kwa moyo wa kukushukuru. Ndani ya tumbo la samaki anakumbuka kumshukuru Mungu. Na anapomshukuru Mungu ndani ya tumbo la samaki, Mungu anasema na yule samaki. Yule samaki anaenda kumtapika Yona, sio baharini, anaenda kumtapika Yona pwani. Oh, haleluya. Kuna watu mmebaki kwenye matumbo ya tabu, matumbo ya shida mlizo nazo, matumbo ya ukata, kwa sababu hamujawa na mioyo ya kumshukuru Bwana. Ukimshukuru Mungu, Mungu atasema na ile tumbo lililokumeza likakutapike. Mungu atasema na huo ugonjwa uliokukamata ukutapike. Watu wamekamatwa na shida na wameziangalia hizo shida. Umekamatwa na tatizo, unaangalia hilo tatizo. Mungu alipoona giza hakuliangalia giza, akasema iwe nuru, ikawa. Unapokuwa kwenye tabu, kuna jambo limehuzunisha moyo wako, ita malaika wa moto kama alivyoita Madam Helen. Alipoliona giza kaita malaika wa moto. Unapoona shida, kumbuka, mtukuze Bwana, mshukuru Mungu kwamba shetani anasema nimekuweza, nimekupiga. Mshukuru Mungu kwa mema aliyokutendea. Haleluya, haleluya. Mshukuru Mungu kwa mema. Taja moja baada ya jingine, mwambie Bwana ninakushukuru, Bwana ninakushukuru, Bwana ninakushukuru. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa. Yani mshukuru Bwana, kuna kitu amefanya kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Hata sasa Bwana ametusaidia. Hebu mchana wa leo nataka tupeleke maombi ya manukato mbele za Mungu. Wiki hili lote jenga utaratibu wa kupeleka harufu nzuri. Madhabahu ya kufukiza uvumba ifanye kazi kwenye maisha yako. Acha Bwana akupe neema, umpelekee Bwana uvumba kwa kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Pelekee Bwana uvumba kwa kuombea wengine. Peleka Bwana uvumba kwa kuombea maadui, na peleka manukato mbele za Mungu kwa kumshukuru Bwana. Naweza ukasimama. Baba wa mbinguni, ninakushukuru. Baba wa mbinguni, ninakushukuru.
Ninakushukuru,
Mfalume mwema wewe, ninakushukuru.
ninakushukuru,
Mungu muweza yote, ninakushukuru.
ninakushukuru,
Bwana ninakushukuru. Yesu ninakushukuru wewe. Bwana ninakushukuru. We Yesu ninakushukuru. Mfalume mwema Yesu ninakushukuru. Bwana asante kwa wema wako Bwana ninakushukuru. Kwa nguvu zako Yesu ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Jemedari wangu ninakushukuru. Bwana ninakushukuru. Rebose ninakushukuru wewe. Bwana ninakushukuru. Yesu ninakushukuru. Kwa afya ninakushukuru. Ninakushukuru wewe. Ninakushukuru Bwana. Yesu ninakushukuru. Bwana ninakushukuru. Jehova ninakushukuru. Mungu wangu ninakushukuru mimi. Yesu ninakushukuru. Bwana unihurumie. Hurumie. Unihurumie Baba. Bwana unihurumie. Yesu nihurumie. Bwana unihurumie. Mungu nihurumie. Bwana unihurumie. Hebu nenda mbele za Bwana, omba rehema mbele za Mungu kufuatana na neno hili. Umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua. Mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana akuhurumie. Weka mkakati mbele za Bwana wa kuhakikisha kwamba kuanzia sasa unapeleka manukato. Niwe manukato mbele za Bwana, niwe manukato mbele za Bwana. Bwana nataka kuwa manukato, niwe harufu nzuri mbele zako. Reba sakata yandariko rekete rabasikota ya baronda. Manukato, niwe manukato Bwana, niwe manukato mimi, niwe manukato Bwana. Madhabahu ya moto lao iwe manukato mbele zako Bwana. Napokea, napokea kwa manukato, napokea kwa manukato, manukato, manukato. Bwana nipe kuwa manukato, manukato mbele zako, manukato. Acha mama huyu awe manukato, acha mama huyu awe manukato, binti huyu, kijana huyu, Bwana afanyike manukato. Katari masikabu rikatabayandarabu seketere mashakarabu reketabayandarabu. Nataka manukato, nataka niwe manukato, niwe manukato kwako Bwana, niwe manukato Bwana. Ufukize uvumba, nifukize uvumba, niwe uvumba, niwe uvumba, niwe uvumba. Weka Bwana, wewe yangu wewe uvumba, maombi ya watoto wako wewe uvumba, yanukie mbele zako. Bwana, Bwana, turehemu tulipojitanguliza wenyewe, turehemu tulipojisimamia wenyewe, turehemu Bwana. Leo tumegundua ya kwamba tunapaswa kuombea wengine. Tumegundua leo Bwana ya kwamba tunapaswa kuombea wanaotuuzi. Tumegundua leo, tumegundua leo, tumegundua leo. Bwana unihurumie mimi, Bwana unihurumie mimi pale ambapo sijatimiza, pale ambapo sijafanya sawa na viwango vya neno lako. Bwana tuhurumie, Bwana tuhurumie, katika jina la Yesu. Bwana tuhurumie, Bwana tuhurumie. Tumesahau kushukuru, tumekuwa watu wa kulia shida kila wakati. Yale mema uliyoyatenda Bwana, tumesahau kukutukuza, tumesahau kukushukuru. Lakini leo Mungu tunakuja, leo tunakuja Bwana, vile vile tulivyo, vile vile tulivyo Bwana, tuhurumie. Tumejifunza ili tupate faida. Bwana wa majeshi, nijalie mimi, nijalie mimi Bwana, Tujalie kwenye maombi yetu tunayoanza kesho Jumatatu, tupe kwa manukato, tupe kwa manukato, tupe kwa manukato. Maombi hayo yakawe manukato, maombi hayo yakawe manukato e Bwana, maombi hayo yakawe manukato e Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajificha kwako mwamba wenye imara, tunajificha kwako msaada wa karibu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Tunakuhitaji msaada, tunakuhitaji Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu. Twende kwa nani Bwana? Kwako kuna maneno ya uzima wa milele, kwako kuna maneno ya uzima wa milele. Tunakuhitaji Mungu uliye juu, kwa jina la Yesu. Tukiwa kwenye uwepo wa Bwana, ikiwa uko unalo jambo ambalo ungetamani tuombe pamoja na wewe, una kitu ungetamani tuombe na wewe, natamani tuombe kwa ajili yako. Kuna jambo, kuna kitu, ni mzigo ungetamani kuutua mbele za Bwana, usirudi na mzigo wako, na uweze ukasogea hapa mbele za Bwana tukaomba pamoja na wewe wakati tunahitimisha mahubiri yetu. Na uweze ukasogea, unataka kutengeneza na Mungu, kuna kitu hakijakaa sawa kwenye maisha yako na ungetamani Roho wa Bwana akusaidie, ungetamani Roho wa Bwana akuhudumie. Huu ni wakati wako mzuri, na uweze ukasogea tukaomba pamoja na wewe. Tunakutukuza Bwana wa uzima, tunakuheshimu Mungu wa Israeli, tunakubariki Baba. Asante kwa ajili ya chakula unachotupa. Ni kawaida yako Bwana kuwapa chakula mwanadamu na mnyama. Tubariki kwa neno hili e Bwana, tunakutukuza, tunakuheshimu katika jina la Yesu. Asante Bwana wa uzima, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu wa Israeli, Mungu mtakatifu, nani mfano wako Bwana, katika jina la Yesu. Naomba inua mikono yako kwa ajili ya Maria, kifua kinamsumbua. Tumejifunza kwamba karama za Roho wa Bwana ziwepo kanisani. Tunatamani arudi mama na maumivu yasiwepo. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Jehova Mungu mwenye nguvu, neno lako linasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, tunaondoa maumivu kwenye kifua chake, moto lao kwa jina la Yesu aliye hai. Umemtesa muda mrefu, umemfunga asiombe mwana maombi huyu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu aliye hai, toka, toka, chomoka kwenye kifua chake, chomoka kwenye kifua chake. Nafungua, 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 namfungua, namfungua kwa damu ya Yesu. Tunamwacha huru, tunamwacha huru, tunamwacha huru. Mapepo, majini, nguvu za giza, achilia. Rabo yakatamasindo ribakata rabo yanda raboka reketerebo. Kama vile nta inavyoyeyuka kwenye moto, maumivu kwenye kifua yeyuka kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyuka, toka, achia, toka, achia. Rabo keria masaya, fire over fire. Kama maji ya baridi yanavyoshuka kwenye koo la mtu mwenye kiu, ndivyo na uzima unashuka kwenye maisha yake. Receive it right now. Receive it right now. Wale wa Misri uliowaona usione tena, maumivu uliyoyaona usiyaone tena milele, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo tunayatia muhuri maneno haya, imekwisha kuwa. Amen.
Omba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia, anajibu. Jamani, makofi kwa Bwana Yesu. Makofi mazuri mazuri. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, na Mungu akupe kuwa mtendaji wa neno. Haleluya. Kuwa manukato mazuri